Na hayo ndiyo masanamu yaliyoingizwa kanisani. Tamuzi akapewa jina la Mungu Mwana, halafu Semiramishi akapewa jina la Mama Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Semiramishi. Halafu Nimrodi akabeba karakta ya Mungu Baba, yani Yusufu. Kwa hiyo ile michoro unayoiona sio ya mtoto amebebwa na mama na nyuma kuna baba, sio michoro ya Yesu, na wala Yesu sio hivyo anavyofanana na alivyo, na wala hakuna anayeweza kumchora Yesu kwenye picha. Sasa naomba nikupe onyo. Kuna watu wakiomba, wanapoomba Yesu nisaidie, mioyoni mwao wanakuwa wametengeneza picha ya video walioiona inaigizwa ya kwamba huyu Yesu, yani kuna mkanda tunaoangalia au tulioangalia ulioigizwa ya kwamba Yesu maisha yake alivyoishi na kazi yake. Nataka nikwambie huyo sio Yesu, na ni mlevi kama walevi wengine. Futa, futa, ondoa. Futa, futa, ondoa, kaondoe. Ni Bwana mmoja tu, hata hajawahi mjua Yesu kabisa. Muona huyu tunasema ni nani anaitwa? Father Christmas huyu bwana. Huyu hapa. Eti ndugu yangu, kuna uhusiano gani kati ya Father Christmas na kuzaliwa kwa Yesu? Muulize tu kama anaweza kukujibu. Kuna uhusiano gani kati ya Father Christmas na kuzaliwa kwa Yesu? Sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu siku ya tarehe 25. Sasa Father Christmas anaingia ingiaje kwenye kuzaliwa? Yeye ni nani? Au ndio Yesu mwenyewe anatembea amezaliwa anatuletea zawadi? Kuna uhusiano gani? Swali la pili, kuna uhusiano gani kati ya mti Christmas na kuzaliwa kwa Yesu? Hebu tuviingize kwenye akili tujiulize. Ninataka sasa nikuonyeshe hapa kwamba mti Christmas unasimama badala ya nini tulichojifunza. Angalia jinsi ulivyo. Na huwa uko hivi, haubadiliki. Mti Christmas uko hivi. Hakuna mti Christmas ambao umetawanyika hivi. Huwa umesimamishwa hivi hivi. Ni ishara ya mnara wa Babeli uliojengwa na Nimrod. Kwa hiyo unakuambia ya kwamba hiyo sherehe ya siku ya Christmas ndiyo ibada ya Babeli. Na huu ni mfano wa mji wa Babeli jinsi ulivyojengwa. Huu ndio mji wa Babeli uliokuwa unajengwa kule. Tumekuwa na somo linalosema mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa katika kanisa la Mungu na namna inavyotenda kazi. Mifumo ya kipagani. Mifumo hii imeanzishwa na ilianzishwa na sisi tukaipokea, tukaiingiza kanisani, tukaiona ni mizuri, lakini kumbe ina ajenda ya kumwabudu shetani kwa siri. Unajua shetani anatenda kazi kwa siri, hatamani ajulikane. Na saa anapojulikana anaishiwa nguvu. Saa anapofunuliwa utendaji kazi wake unaisha. Ili uweze kumnyonya, kumaliza nguvu shetani, afunuliwe. Naomba niendelee pale tulipoishia usiku. Tulizungumza kwa habari ya utatu mchafu ulioanzishwa na Babeli ya kwanza ya kipagani chini ya mfalme Nimrod. Nikakwambia shetani alijua mpango wa Mungu wa kuleta ukombozi kupitia Yesu Kristo atakayezaliwa na mwanamke ili aje duniani atukomboe sisi. Akaanza kufanya mpango wa kupinga kitu hicho. Alijaribu wakati wa Nuhu kwa kuichafua DNA ya mwanadamu wa kawaida ili kuzuia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wale malaika walioasi wakaingia kwa binti za wanadamu wa kawaida, wakalala nao, wakazaa watoto ambao hawakuwa wanadamu wa kawaida. Biblia imewaita Wanefili. Ilifikia hatua wale watu wakaanza kula watu, na baada ya kuona mwanadamu ameadimika, yakaanza kulana menyewe kwa menyewe. Haikuwa rahisi Mungu kuiangamiza au kumwangamiza mwanadamu aliyemuumba mwenyewe. Na tena mwanadamu Mungu anamthamini kuliko kiumbe chochote. Sasa watu hawa na kile kizazi kikachafuka. Mungu akamwona Nuhu tu ambaye hakuwa amejichafua, akaamua kuwahifadhi. Huwa kuna nyimbo unaimbwa, safina ya Nuhu waliingia watu 8. Zamani wakati wa wokovu tumekuwa tulikuwa tunaisikia wimbo huo, watu 8 na wanyama. Wale watu 8 ndio ambao walikuwa hawajachafuliwa na kile kizazi. Sasa Nuhu baada ya safina na yote, baada ya gharika, maisha yakaanza. Hapo ndipo shetani akapata mpango wa pili tena.
Ambapo akautumia uzao wa Hamu. Katika uzao wake akazaliwa mtu mmoja anaitwa Nimrod, na alizaliwa chini ya mama mmoja anaitwa Semiramis, ambaye baadaye huyu Nimrod akaja kumuoa mama yake mzazi. Dhambi ya laana. Kwa hiyo shetani akapata mtu atakayetengeneza kusudi la kuwakusanya watu ili kupitisha ajenda ya kishetani ya kipagani ya kupingana na Mungu. Unajua Mungu anahitaji chombo kisafi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ukafuatilia ule ukoo wa Yesu, ni ukoo wa watu ambao walihesabika kuwa wenye haki. Ilifikia hatua Mungu akapindisha pindisha. Soma habari za Rusu. Ilimgharimu Mungu kumhifadhi Rusu na Boazi ili kupitisha uzao atakaozaliwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa lengo la shetani ni kupitisha mapando ya uharibifu. Baada ya Nimrod kufariki, Semiramis akawadanganya watu ya kwamba Nimrod amepaa kwenda kwenye jua, na kupitisha kwenye mambo ambayo tumejifunza ili tupate msingi wa kule tunakoendelea. Ina maana ibada ya Mungu jua ikaanza, watu wakaanza kuabudu Mungu jua kwa sababu Semiramis amewadanganya watu ya kwamba Nimrod sio mtu wa kawaida bali ni Mungu na amepaa kwenda kwenye jua. Sasa baadaye Semiramis akawaambia watu, ikaonekana na ujauzito, akawaambia watu, ujauzito huu nimeupata kwa uweza wa miale ya jua. Hakuna mwanadamu wa kawaida niliyekutana naye nikapata ujauzito huu, ila nimeupata kwa uweza wa Mungu jua. Watu wakaamini. Hapo ndipo akazaliwa mwana ambaye jina lake anaitwa Tamzi. Na mwana huyu alizaliwa majira ya baridi, yani winter solstice. Majira haya ya baridi nitakueleza na nitakuonyesha kwa mifano vitu fulani fulani, hasa katika kipengele hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Na wewe ni shahidi kwamba siku ya jana nilikuonyesha picha. Kuna picha ambazo watu wanasema huyu ni Bwana Yesu, huyu ni Yusufu, sijui ni Yusufu, huyu ni Bikira Maria mama wa Mungu mtakatifu atuombee. Lakini ukweli ni kwamba wale ni utatu mchafu. Na nilikupa ishara moja, nenda kwenye picha yoyote hata zilizobandikwa huko mtaani, zinazouzwa masokoni, angalia ile picha nyuma ya kisogo utaona jua. Ile ni ishara ya Mungu yupi ninayekwambia? Mungu jua aliyeabudiwa Babeli. Kumbuka Nimrod alijenga ufalme na ikamgharimu Mungu kuutawanya kwa sababu ndani yake kulikuwa na ajenda. Tumeelewa kwamba kuna utatu mchafu, na nimekwambia aliyezaliwa tarehe 25 sio Yesu, bali ni mtoto wa Mungu jua anayeitwa Tamzi, aliyezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 majira ya baridi. Nataka nikwambie ilivyokuwa sasa Krismasi ikaanza kusherekewa. Utaelewa ya kwamba tunaizungumza Rumi kama tawala iliyotawala nyakati hizo na ambayo inatawala sasa kiroho. Nisikilize. Walipita wafalme wengi katika dola ya Rumi iliyotawala dunia. Akatokea mfalme mmoja niliyekuambia jana, anaitwa Mfalme Konstantini. Mfalme huyu aliutumia msalaba wa Yesu kwenye vita yake akashinda. Akaahidi ya kwamba baada ya kushinda atakuwa Mkristo. Sasa alipokubali vile, kwa sababu kanisa lilipitia mateso, likaogopa kumbatiza kwa ubatizo wa maji mengi, likambatiza kwa ubatizo wa maji ya kwenye kibakuli ili wasije wakamuudhi. Akarudisha tena mateso yale yale ya kwanza yaliyopita kwenye wafalme waliopita, kina Nero, kina Domitian. Ina maana Mfalme Konstantini ndio mfalme wa kwanza kupokea Ukristo na kufanya kuwa dini ya serikali ya Rumi. Na hapo ndipo Ukristo ukaanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo wa maji machache sio ubatizo wa kibiblia, mifumo ya kipagani iliyoingizwa katika kanisa. Baada ya Kristo kutangazwa, utakumbuka ibada hizi za kipagani ambazo nimekufundisha za Mungu jua zilikuwepo miaka mingi nyuma. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamwabudu Semiramishi, waliokuwa wanamwabudu Nimrodi, waliokuwa wanamwabudu Tamuzi, baada ya kutangazwa Kristo kuwa dini ya dola, ikabidi hao wote waingie kanisani na miungu yao na sanamu zao, wakaenda kuabudu. Na hapo ndipo tatizo lilipotokea, kwa sababu watu walienda kanisani wakiwa na miungu yao. Kwa nini? Hawakutaka kuwachanganya ili asiwepo mtu ambaye hataenda kuabudu. Kwa hiyo utakumbuka kabla hawajaenda walikuwa wameshachonga tayari sanamu ya Tamuzi, wamechonga sanamu ya Semiramisi, wamechonga sanamu ya Mungu jua Nimrodi. Na hayo ndiyo masanamu yaliyoingizwa kanisani. Tamuzi akapewa jina la Mungu Mwana, halafu Semiramisi akapewa jina la Mama Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Semiramisi. Halafu Nimrodi akabeba karakta ya Mungu Baba, yani Yusufu. Kwa hiyo ile michoro unayoiona sio ya mtoto amebebwa na mama na nyuma kuna baba, sio michoro ya Yesu, na wala Yesu sio hivyo anavyofanana na alivyo, na wala hakuna anayeweza kumchora Yesu kwenye picha. Atakapotokea hapa sote tutafurumuka, tutaishia michakani, maana yeye hatazamiki, hashikiki. Mng'ao wake tu unatosha kuniua mimi hata kabla hajatokea. Sasa naomba nikupe onyo. Kuna watu wakiomba, wanapoomba Yesu nisaidie, mioyoni mwao wanakuwa wametengeneza picha ya video walioiona inaigizwa ya kwamba huyu Yesu, yaani kuna mkanda tunaoangalia au tulioangalia ulioigizwa ya kwamba Yesu maisha yake alivyoishi na kazi yake. Nataka nikwambie huyo sio Yesu, na ni mlevi kama walevi wengine. Futa, futa, ondoa. Futa, futa, ondoa, kaondoe. Ni Bwana mmoja tu, hata hajawahi mjua Yesu kabisa, hamjui Yesu. Halafu sisi tunapoomba Yesu unalia, unamtazama yeye. Nataka nikwambie unamtazama shetani, na shetani anajibu maombi ya watu. Usizani unapojibiwa ni Mungu amekujibu. Shetani anajibu maombi ya watumishi wake. Eti kwa mfano, tuchukulie mfano, mimi nimegombana na mchungaji hapa, tumegombana tuna faraka, halafu tukaenda ibadani, nikaenda kulala usiku, eti ninaota ninahubiri Injili. Kwa nini Mungu asinionyeshe nitengeneze kwanza nimegombana na mchungaji? Na Mungu anapokuja anashughulika kwanza na madhaifu yangu, ndipo anaponipa ujumbe kwa ajili ya kanisa, ujumbe wa wema kwa ajili yako. Ni shetani tu anayemtia mtu moyo kwenye uovu, ni shetani tu. Kwa hiyo zile picha sio za Yesu. Usiende sokoni unanunua eti inaitwa familia takatifu. Ule ni uchafu wa familia chafu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Konstantini kuuhalalisha Ukristo, ndipo mfalme aliyefuata anayeitwa Julius wa kwanza akatangaza rasmi kwamba tarehe 25 mfalme wa Roma Warumi akatangaza itakuwa ni tarehe maalum ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu duniani. Lakini aliwekwa Yesu, ila kinachoazimishwa sio kuzaliwa kwa Yesu, bali ibada ya kipagani ambayo ni ya kuzaliwa kwa mwana wa Nimrod Tamuzi. Na si hivyo tu, kulikuwa na sherehe nyingi ambazo zilikuwa zinasherekewa siku hiyo, wakaamua kuziweka pamoja ili iwe siku moja ambayo inasherekewa. Mimi nikuulize swali, nataka nikuulize swali. Hebu turejee katika maandiko.
Waefeso 2:20 nasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Alichokifanya Yesu kama mtangulizi wetu ndicho tunachokifanya. Walichoagiza mitume ndicho tunachokifanya. Je, ni wapi mitume wameagiza tusherehekee Christmas?
Hamna.
Ni andiko lipi? Ni tarehe gani imesema hivyo? Je, Yesu alisema asherekewe kwamba asherekewe siku yake ya kuzaliwa?
Hapana.
Naomba nizungumze kitu hiki muhimu sana. Nisikilize nikwambie, hata kama tungelijua tarehe kamili ya kuzaliwa kwa Yesu, kusherekea kuzaliwa kwake hakuna maana yoyote kwetu, wala hakuongezi jambo lolote la kiroho kwenye maisha yetu.
Yeah. Yes.
Nikuulize swali, kwa nini siku ya Krismasi hata asiyeokoka anaenda kanisani? Na anapoenda kanisani siku hiyo, tangu kwenye mkesha hautamuona tena mpaka Krismasi nyingine, kwa sababu tarehe 25 inamuhusu mwabudu shetani. Kwa hiyo ni ya kwake, anakuja kukuambia shituka, hii ni sherehe yangu. Nikupe ishara ya pili, siku ya Christmas ndipo vifo vingi vinatokea sana. Mwisho wa mwaka utasikia kuna matukio mengi, ajali, vitu fulani, vitu fulani, wameuana, walikuwa baa, wameuana. Nataka nikwambie ni kafara zinazotolewa kwa ajili ya Mungu jua Tamuzi. Tusome kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza, tuchunguze kuzaliwa kwa Yesu kulikuwaje. Na kuna watu wanakaa chini wanapiga mahesabu, wanasema mwezi wa sita, mwezi wa ngapi? Sikiliza nikupe usichokijua.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli, ndio tuendelee,
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Yusufu wa mbari ya Daudi, ndio
Akaingia nyumbani kwake
akasema, ndio
akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
ndio ndio, ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Akamwambia, usiogope Mariamu. Mstari wa 31 ni muhimu. Ndio
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
ndio, amen. Naomba tupate ufafanuzi, nisikilize na tusome maandiko tuyaelewe. Mstari wa 26 anasema mwezi wa sita ni mwezi ambao malaika alimtokea Mariamu, sio mwezi ambao Mariamu alikuwa mjamzito. Akamtokea akampasha habari ya tendo litakalompata. Mstari wa 31 anasema hivi, tazama utachukua mimba. Ina maana ni tendo ambalo bado Mariamu hajalipata. Kwa hiyo haijulikani ni mwezi upi Mariamu alipata ujauzito.
Ndio.
Neno utachukua linamaanisha, hajasema unachukua au umechukua au ulichukua. Ina maana ni tendo la baadaye ambalo tumefichwa. Sasa ni nani alikaa chini akapiga hesabu ya mwezi wa sita? Lakini jambo la pili, hoja ya pili, hata kama tukihesabu toka mwezi wa sita, ina maana tarehe ya Christmas ilitakiwa kuwa kwa makadirio mwezi wa pili hivi au wa tatu hivi, kwa sababu mwezi wa sita haienei tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini ninachotaka nikwambie ni kile nilichokisema. Hata kama tungejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, isingeliongeza chochote kwenye maisha yetu ya kiroho. Na Mungu hawezi akatengeneza kitu kitakachokuzwa kuliko yeye. Krismasi inajulikana kuliko hata Yesu aliyezaliwa. Ni mtoto yupi asiyejua Christmas? Je, Yesu anajulikana kwa aliyezaliwa? Siku hiyo tuimbe happy birthday to you Jesus. Tunamshusha Mungu viwango. Wewe Wala si mwanadamu ambaye anasherehekea happy birthday. Usimshikamanishe Mungu na wewe. Yule Yesu aliyezaliwa katika mwili, ingawa unaweza kumdharau, lakini nataka nikwambie jambo la kutisha. Hakuwa mwanadamu, alikuwa Mungu kamili duniani. Muogope sana, muheshimu sana. Kanuni ya watu wa Mungu ni hii ya kwamba Yesu Kristo anazaliwa kila siku kwenye maisha yetu. Every day, every time, every day, every year, every month, kila siku anazaliwa. Na hata kwenye mkutano huu amezaliwa, anatufundisha amezaliwa. Nimejua mapambo ni dhambi, nimezaliwa, nimezaliwa. Nimejua uovu fulani, nimezaliwa. Kwamba tuzaliwage tu kila siku mwaka mmoja tarehe 25. Eti tarehe 25 ndio tunazaliwa, halafu baada ya hapo tunakufa. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninazaliwa kila siku, ninamtaka Roho Mtakatifu kila siku. Kuzaliwa ni kuzidi kumjua Mungu na mapenzi yake. Ninapojua uovu fulani ni dhambi kama ninavyokuambia, ina maana sisi sote hapa leo ni Christmas kwetu, kwa sababu tumezaliwa kwa kuyajua mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwetu sisi siku zote ni sawasawa. Jumatatu kwangu natakiwa kuipa viwango vile vile vya Mungu kama Jumapili hii. Na ndio maana kuna watu wanasema kuna ibada ndogo na kubwa. Umekufa. Siangalia ibada za Jumatano, watu wanakuja kama wanavyotaka. Yaani siku hiyo mtu ametoka shamba na jembe ana matope eti anakuja ibadani Jumatano na tena anachelewa. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu anayechelewa, kama tumesema ibadani ni saa 3 ukaja na saa 3 na dakika 1, wewe umetenda dhambi kama aliyeiba.
Amen.
Mungu ni wa mapatano.
Amina.
Akisema saa 3 ni saa 3. Hakuna cha kwamba unajua Mwafrika ni mzungu, ukimwambia saa 3 umemaanisha saa 4. Acha uongo, usijitetee. Saa 3 ni saa 3. Biblia inasema ndiyo yenu na iwe ndio na sio sio. Kama mmepanga muda, hebu fikeni wote. Aliyefika nje ni afadhali asije, ama aende aombe toba. Mungu amrehemu. Kila siku tunazaliwa.
Amen.
Kila siku tunazaliwa. Kuna vitu viwili nakwenda kuvizungumza vinavyofanyika siku ya Christmas. Kuna kitu kimoja nadhani nimeshawahi kukisikia, Father Christmas. Nataka nikufunulie Father Christmas ni nani. Na jina jingine anaitwa Santa Claus. Lakini kitu cha pili ni mti Christmas. Merry Christmas, yule mti unaopambwa. Nataka nikwambie unamaanisha nini. Uko tayari kusikia? Father Christmas ni nani? Kwa wenzetu watu wa Ulaya na imani juu ya Father Christmas, wanaamini ya kwamba kama mtoto, uongo uliopo sasa, mtoto mdogo akifanya matendo mema, eti Father Christmas atakuja usiku wa tarehe 24, usiku wa tarehe 24 kuamkia tarehe 25 kumletea zawadi. Sasa ngoja nikuonyeshe picha hapo. Nadhani tukimwona huyu tunasema ni nani anaitwa? Father Christmas huyu bwana. Huyu hapa. Huyu anajulikana hasa Ulaya, huku kwetu bado hajajulikana sana, lakini anajulikana. Mimi nina swali kwako, ninaomba ujadiliane na mwenzako. Hebu ninaomba tu mgeukie kidogo mwenzako, halafu ujadiliane naye swali hili. Eti ndugu yangu, kuna uhusiano gani kati ya Father Christmas na kuzaliwa kwa Yesu? Muulize tu kama anaweza kukujibu. Kuna uhusiano gani kati ya Father Christmas na kuzaliwa kwa Yesu? Si tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu siku ya tarehe 25. Sasa Father Christmas anaingia ingiaje kwenye kuzaliwa? Yeye ni nani? Au ndo Yesu mwenyewe anatembea, amezaliwa, anatuletea zawadi? Kuna uhusiano gani? Swali la pili, kuna uhusiano gani kati ya mti Christmas na kuzaliwa kwa Yesu? Hebu tuviingize kwenye akili, tujiulize.
Sasa naomba nimshughulikie Father Christmas, nianze naye halafu tujue yeye ni nani. Father Christmas, naomba nikuonyeshe kitu kimoja. Nimekuambia jina jingine kwa Kiingereza Father Christmas anaitwa Santa. Santa Claus. Andika neno Santa hapo. Santa Claus. S A N T A. S A N T A. Hiyo Claus hata usipoishughulikia, lakini tunashughulikia hii Santa. Nimekuambia shetani anachokifanya ni kutenda kazi kwa siri. Alichokifanya ni kugeuza maneno ili tusielewe maana yake, lakini tukilipangilia vizuri neno Santa, maana yake ni Satan. Satan, yani shetani, Santa. Hizo neno zimekorogwa korogwa tu ili zikuchanganye wewe uone ni kitu kizuri, lakini nyuma yake anayemaanisha ni shetani. Na Father Christmas si mwingine bali ni Nimrod ambaye nilikuambia habari zake. Naomba nikusomee maandiko haya, mtu wa Mungu. Kwa nini mti Christmas na una maana gani na ukahaba gani unafanyika? Yeremia sura ya 2 mstari wa 20, Biblia inasema, namalizia mtu wa Mungu, kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika, kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Sema chini ya kila mti wenye majani mabichi. Kwa nini wakate si mitende? Kwa nini waikate majani mabichi wanayaweka si kwenye nyumba zao ama wapi? Anasema kila chini ya mti wenye majani mabichi umejiinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Ina maana ninapochukua yale majani mabichi ni ishara ya mambo ya ukahaba. Ezekieli 6:13 anasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, watu wa kwao waliouawa watakapokuwa kati ya vinyago vyao, pande zote za madhabahu zao, juu ya kilima kirefu, juu ya vilele vya milima, na chini ya kila mti wenye majani mabichi, na chini ya kila mwaroni mnene, pale pale walipofukizia uvumba mzuri vinyago vyao vyote. Ni ibada inayofanyika chini ya mti wenye majani mabichi. Unaweza usinielewe, lakini sasa naomba nishughulike na mti Christmas. Naomba nikuonyeshe huu mti Christmas jinsi ulivyo, alafu tuzungumze kitu. Ninataka sasa nikuonyeshe hapa kwamba mti Christmas unasimama badala ya nini tulichojifunza. Angalia jinsi ulivyo, na huwa uko hivi, haubadiliki. Mti Christmas uko hivi, uko hivi. Huo ni mti Christmas jinsi ulivyo, halafu na kile nilichokufundisha kwamba kinasimama badala ya Babeli iliyojengwa na Nimrod. Hakuna mti Christmas ambao umetawanyika hivi, huo umesimamishwa hivi hivi. Ni ishara ya mnara wa Babeli uliojengwa na Nimrod. Kwa hiyo unakuambia ya kwamba hiyo sherehe ya siku ya Christmas ndiyo ibada ya Babeli. Na mti Christmas ni mti ambao unapatikana hasa kwenye nchi za baridi, na unasimama kuonyesha ishara ya majira aliyozaliwa Tamuzi. Nilikwambia Tamuzi alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, majira ya baridi. Kwa nini? Si kuna miti mingi ambayo iko inapatikana majira ya baridi na kuna miti mingi ya kijani. Kwa nini uwe huu? Kwa nini uwe hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ni mfano wa mji wa Babeli jinsi ulivyojengwa. Huu ndio mji wa Babeli uliokuwa unajengwa kule, ambao unachukua picha ya piramidi ambayo tunaizungumzia. Unauona huu?
Unaona mkao wake ulivyokaa chini panene, alafu unazidi kupungua kwenda juu. Angalia. Tujifunze kusoma ishara za kila tunachokiona, tusikubali. Na hii ni kutahadharishie. Kagua sana mavazi unayovaa, nembo zake zimeandikwa nini. Kwa mfano, nitoe mfano, samahani kwa kutoa mfano huu. Mimi kuna tukio ambalo lilinitokea na nilizungumza kwa faida ya wote. Nilienda dukani nikanunua nguo ya ndani boxer, au ni jambo la aibu?
Hapana.
Naomba nizungumze. Niliponunua ile boxer nikavaa, cha kushangaza ndoto nilizokuwa ninaota ni za uzinzi. Kumbe ni manuizo yaliyopo kwenye zile boxer na chata za shetani zilizoko kwenye boxer. Ninachotaka kukushauri mwanamke, kagua chupi unayonunua. Si kila nguo unayonunua inafaa kwa Mkristo. Na nyingine zinaweza zisiwe na alama, lakini zimenenewa laana. Ndio maana kuna mambo hayatakuacha. Na ndio maana kuna shida nyingine, mwanamke amevaa nguo lakini ghafla anaanza kusikia tumbo linauma chini ya kitovu, mara kitovu kinavuta, mara damu ya hedhi haiishi. Kuna mapepo hayatakuachia, kuna tabia haitakuachia kwa sababu umevaa vazi la shetani. Kuna ukahaba, kuna watu wengine wanaimba kwaya lakini anatamani tamani azini na wavulana, ni mvulana anatamani tamani msichana, kuna vazi amelivaa. Ogopeni sana haya majinsi yenye macho yaliyotoboka toboka, sio ya kwetu haya. Ma diamond yaliyoandikwa Harmonize. Na siku hizi kuna vifungashio vimekuja vya kubebea vitu sokoni, vimechorwa mara Diamond, mara Hamisa Mobetto. Nikimkuta Mkristo amekibeba nitamdharau sana.
Yes.
Unamkuta ni mchungaji amebebea Biblia kwenye mfuko ambayo nyuma yake kuna picha ya binti amepiga picha iko uchi, na bahati mbaya mapicha wanayoweka hayo yote mara nyingi yako uchi. Kakague lengo gani? Yanakuambia uwe mtu wa mfano wa picha hii. Hiyo ni roho kamili.
Sema tokoni.
Ndiyo maana mimi ni washauri tujifunze vitu vingi ili tutengeneze vya kwetu wenyewe. Kanisa ni taasisi yenye kila kitu. Ndiyo maana humu tunatakiwa kuwa na mafundi cherehani, tushone nguo zetu wenyewe.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke, usivae nguo ambaye tukikutazama tunaona chupi imechorwa hapa. Wanawake mtusikie, muwe makini.
Yes.
Umevaa nguo mchoro unaonekana, yani huo ni ukahaba. Mwanamke shtuka.
Yeah. Ndio.
Usivae nguo ya kuangaza, tunaona paja lako. Na kuna mtindo ni nguo ndefu ndio, imefika chini ndio, lakini mwanamke ameivaa, makalio yanacholeka, hips zimecholeka, tumbo limecholeka, imembana, imemtaiti, halafu anaenda kanisani.
Hapana.
Na tuwe makini na magauni yetu tunayoshona. Usishone gauni likakichonga kifua chako kikachimba hivi kikachimba hivi. Shona gauni limefunika mpaka kifua, mabega yako yasionekane. Huo ni mwili wako asili.
Amen.
Kuna viungo havitakiwi kuonekana, Ni vya siri, na hasa kwa mwanamke.
Yes.
Wewe umeumbwa tofauti mwenzetu.
Oh.
Mwanaume akikutazama tu kidogo, tamaa inamjaa.
Yes.
Na ndio maana kuna wanawake wamewaangusha wanaume wengi kwa kuwatazama tu. Nimekwambia kuzini sio lazima tukalale na wewe kitandani. Nikikutazama tu nikajawa na mawazo ya kukutamani, tumekwisha zini wote, wewe na mimi tumekosea. Unaona dhambi ilipo sasa? Jamani, naomba tusimame tumshukuru Mungu. Mchungaji, naomba ukaribie umshukuru Mungu.